Gamondi, boli litapigwa. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema msimu ujao boli litatembea sana na mafanikio makubwa waliyopata Yanga msimu uliopita ndio alimvutia kuungana na timu hiyo kwa sababu yeye ni muumini wa mafanikio. Lakini amekiri kiroho safi kwamba ana kazi kubwa kufanya ili kuvuka mafanikio ya Nabi. Gamondi ambaye aliwasili nchini usiku wa Julai 7 mwaka 2023, natarajia kuwa na timu nzuri na bora. Napenda kuwa na wachezaji ambao ni waumini wa kucheza mpira. Natamani kuona timu yangu inacheza mpira mzuri kuanzia nyuma na kwenda mbele. Soka la kuchangamka, alisema. Gamondi alisema anafahamu anatazamwa na kila mwanasoka kuona atafanya nini Yanga, hivyo ana kila sababu ya kukaa na wachezaji wake mapema. Alisema ameutaka uongozi kuwarudisha wachezaji kambini mapema ili aweze kupata muda kuanza kuwazoea. Na nukuu maneno yake, bado sijapata nafasi ya kukaa na wachezaji, lakini nimeomba nafasi hiyo ili kuweza kuanza kambi mapema. Mimi ni mgeni kikosini na nahitaji kuona ubora kila mchezaji ili nifahamu nafanya kazi na watu wa aina gani, alisema Gamondi. Hersi, msitishike. Baada ya kutimiza mwaka mmoja tangu amepewa nafasi ya kuongoza Yanga, Rais Hersi Said amesema umekuwa mwaka bora ndani ya timu hiyo, sasa na kibarua kigumu miaka mitatu iliyobaki, lakini amewasisitizia mashabiki wasitishike na sajili zinazofanywa na klabu pinzani. Hersi alisema anatambua ushindani mkubwa msimu ujao na wamefanya usajili mzuri. Naona watu wanaposti sajili zao na kutamba mitandaoni. Wana Yanga wasitishike, kwani wanayafanya wao walishayafanya na watafanya kwa sababu wamesajili na wana imani na usajili waliofanya. Kwa namna tulivyopata mafanikio Yanga kwenye mashindano ya ndani na kimataifa msimu huu, tunahitaji jitihada zaidi ili kuvuka hatua hiyo na kufikia huku tunahitaji uwekezaji kwenye usajili, alisema na kuongeza kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya SportPesa Tarimba Abasi amewatoa hofu wana Yanga kuwa watarajie furaha zaidi msimu ujao kutokana na usajili uliofanywa.